kabisa wa kuisoma Qur'an na kuitambua Qur'an, kwani mtu yoyote ambaye ataisoma Qur'an, tunaelezwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shafi'an li ashabi, siku ya Kiyama Qur'ani kwa wale ambao waliosoma Qur'an watapewa nafasi na Allah tabaraka wa taala apate kuwaombea ndugu zake ambao wao wali madhambi yao yaliwapelekea wapate kuingia wapi? Katika moto. Sasa utapewa nafasi ufanyaje? Upate kuwaombea waingie katika pepo. Huu ndio muujiza wa Qur'an. Pia Qur'ani tunaambiwa lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'a mutasaddian min khashyati llah, lau Qur'ani ingeteremka juu ya jabari kwa utukufu wa Qur'an, basi yale majabari ungeyaona yamesambaratika. Wallahi, mtu yoyote ambaye anayeshikamana na Qur'an daiman, siku zote haiwezi ikamwacha hivi hivi, ni lazima imletee faida, matunda makubwa sana katika maisha yake. Angalia Qur'ani namna ambavyo watu ilivyowaongoza. Yupo sahaba sasa hivi ni sahaba mkubwa kabisa, na tunasema sahaba huyu ni khalifa katika makhalifa wale wanne ambao tunaowatambua sisi, ambaye alikuwa anaitwa Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mwanzo kabisa yeye alikuwa hamtambui Allah, hatambui uwepo wa Mungu. Pia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa yupo pamoja na makafiri, lakini baada ya kusomewa maneno ya Mungu akaiona Qur'ani jinsi ilivyo, wallahi Qur'ani ikambadilisha na Umar ibn al-Khattab akawa ni katika masahaba watukufu, katika masahaba wacha Mungu, na mpaka ikafikia wakati huwa akizungumza maneno basi na Qur'ani ikija vile vile. Huu ndio muujiza wa Qur'ani. Pia angalia Qur'ani namna ilivyokuwa tamu mpaka wale makafiri ambao walikuwa wanampinga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, lakini walikuwa usiku wanajificha, wanachukua Qur'ani, wanakwenda pembeni kufanyaje? Kuisoma Qur'an. Huwa kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Mungu, shikamana nayo, kamwe haiwezi ikakuacha katika maisha yako.